Bwana asifiwe. Naomba tujifunze kiufupi sana juu ya somo linaloitwa kwenda na Mungu. Kwenda na Mungu. Kwenda na Mungu. Kutoka 33. Kutoka 33 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Huyu alikuwa ni Musa anaongea na Mungu. Na Musa ameona namna ambavyo Mungu alikuwa amesafiri nao. Musa anamwambia Mungu, usituchukue kutoka hapa kama hautaenda na sisi. Ni ajabu katika karne tulionayo, wengi wanapenda kwenda peke yao. Kuna watu wanapenda kwenda peke yao, wanapenda kufika hatua fulani peke yao, wanapenda mafanikio fulani peke yao. Acha nikwambie, ukitaka mafanikio ya mkato, maana yake unataka kwenda peke yako. Ukitaka mambo fulani ambayo ni nje na kusudi la Mungu, unataka kwenda peke yako. Musa akasema, Bwana, usituchukue kama hautaenda na sisi. Kuna watu wanajua uzuri wa mbinguni jinsi ulivyo, wanajua sifa za kwenda mbinguni jinsi zilivyo, lakini wanatamani waende mbinguni pasipo ya Mungu. Haiwezekani. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Wengi wanatamani, tunatamani kuwa watu fulani pasipo ya Mungu, na wakati mwingine tunajifariji kwamba hata kama hatuna Mungu tunaweza kwenda mbinguni. Haiwezekani. Mwambie jirani yako, haiwezekani kwenda mbinguni bila Mungu.
Haiwezekani kwenda mbinguni bila Mungu.
Haleluya. Haiwezekani. Musa anakataa, anaiona nchi ya ahadi ile pale, anaona maziwa, asali. Ametuma wapelelezi, wameenda kupeleleza nchi, wapelelezi 12 sawa na makabila 12 ya wana wa Israeli, wamemletea matunda ya ile nchi. Wanamwambia ile nchi na asali, ile nchi na maziwa, ile nchi ni njema, lakini anamwambia Mungu, kama hautaenda nasi, we better remain here. Vyema tubakie hapa kama hautaenda nasi. Ndugu zangu, ni hatari sana kwenda peke yako pasipo ya Mungu. Kuna maumivu makubwa ya kwenda kwenye hatua yoyote pasipo ya Mungu. Kuna hali na vikwazo vingi unavyoweza kukutana navyo njiani na ukafanywa kushindwa kuto kuendelea mbele ikiwa utakwenda peke yako pasipo ya Mungu. Ndio maana Musa anatamani, anamwambia Mungu, kama hautaenda nasi usitutoe hapa. Bwana asifiwe sana. Wengi wamesafiri peke yao, wamekwenda peke yao, wameishia njiani kwa sababu walikwenda peke yao. Ukienda peke yako, hata kama ni kwenye ndoa, ndoa itakushinda tu. Kwa nini? Uko peke yako. Hello? Unaweza ukashangaa mzee kama huyu ameng'ang'ana, ameng'ang'ana na yuko na Mungu, angalia yuko kanisani, lakini kama angekuwa peke yake angekuwa kwenye kalinya. Bwana tusaidie sana. Na singekuwa na uso unaong'aa kama huo.
Nikimwangalia mzee wangu pale asingekuwa na uso unaong'aa kama ule. Mama yangu pale asingekuwa na uso mzuri kama ule. Mimi nataka nikuambie wale ambao wametembea na kusafiri na Bwana, hata wakizeeka, sura zao na nyuso zao zinakuwa zina tabasamu, zinakuwa zina furaha, zinakuwa zina amani, zina viashiria vizuri, kwa sababu wamesafiri na anayetengeneza nyuso zao. Haleluya. Mwandishi mmoja akasema, wana amani nyingi wapendao sheria ya Bwana, hakuna la kuwakwaza. They are full with peace those who love the law of God, wale wanaoipenda sheria ya Bwana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Kwenda na Mungu. Kuna wale waliokwenda peke yao, hata kwa habari ya masomo tu. Angalia, ukimaliza form 6 unasikia ile umepata division 1 au division 2, unasikia hali fulani ndani yako kwamba hakuna msomi kama wewe, si ndio? Ukishaingia chuo kikuu pale kama cha UDSM, unasikia kabisa hichi ndio kwanza. Ukishafika pale, mke wangu alikuwa ananihadisia kwa sababu amemaliza master yake ya sheria pale, ananiambia yani walimu wenyewe, madaktari wenyewe, ma lecturers wenyewe wanakuambia there is no university than this one. They are so proud with their university. Wana kile kiburi cha chuo, kiburi cha elimu. Bwana tusaidie sana. Kwa unafika pale ndio unafanya digrii yako ya kwanza, tayari kiburi kwamba hakuna msomi kama mimi. Unasahau kwamba baada ya kile chuo kuna maisha ya mtaani.
Yes. Kabisa.
Halo?
Amen.
Kuna maisha ya wapi?
Ya mtaani.
Mwambie jirani yako kuna maisha ya mtaani mpendwa.
Kuna maisha mtaani.
Kwenda bila Mungu ni hatari sana. Mtu anapigana, anapambana, digrii yake ya kwanza anafuta, anapambana digrii ya pili anafuta. Ninamkumbuka ndugu mmoja, ninampenda sana huyu ndugu, nampenda sana huyu ndugu. Ni mtu ambaye amenichallenge sana katika kusoma kwangu. Huyu ndugu alisema hivi, ni Lewis, anasema education without God makes you a clever devil. Elimu pasipo ya Mungu inakufanya shetani mwelevu. Ndio maana wengine wakisha kuwa wasomi wa aina fulani wanakuwa na viburi, wanakuwa na majivuno. Acha nikwambie, ukisafiri peke yako kwenye aina yoyote ile ya kitu chochote kile, utabaki na anguko baya sana. Lakini ni vema kusafiri na Bwana. Musa akasema, usitutoe hapa kama hautaenda nasi. Na napoona mchungaji na elimu yake yote ya theology, lakini bado anasafiri na Bwana, bado yuko na Bwana, bado anatembea na Bwana. Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, usikubali kutoka kwenye hatua ulionayo pasipo ya Bwana. Hebu muulize Bwana na mwambie Bwana, ninatamani niende na wewe, ninatamani kwenda na wewe. Acha nikwambie mpendwa, hata kama wangekuroga, kama unasafiri na Bwana anaharibu uchawi. Hata angekutusi, kama unasafiri na Bwana yeye anakuinua tu. Hatishiwi na vikwazo. Tuna Mungu ambaye ni mwaminifu na wa haki na wa kweli, asiyebadilishwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwandishi mwingine akasema, if you educate men without religion, you make them clever devils. Ungewasomesha watu pasipo ya elimu ya dini, watakuwa pia mashetani waelevu. You become proud of what you know and what you do. But let me tell you, what I know and what I do without God, bila ya Mungu, kile ninachokijua na kile ninachokifanya bila ya Mungu ni hatari. Ni nini?
Ni hatari.
Ni hatari.
Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Amen. Haleluya. Bila ya Mungu ni nini? Ni hatari. Ni kweli nasoma mwanafalsafa mmoja ambaye amecontribute, amefanya kazi kubwa sana kwenye psychology. Wale watu wawili, mtu mmoja anaitwa John B. Watson na mwingine anaitwa Pavlov. Hawa watu wawili walifanya theory ya, walikuwa wanafanya study ya kumjua mtu na wanyama, study ya behaviorism. Sasa mtu mmoja akawa profesa mmoja akawa anamwambia mwenzake, unajua paka unaweza ukamfundisha akafanya kazi kama za mtu. Mwingine akamwambia no, paka huwezi kumfundisha, paka atabaki kuwa paka kwa sababu ya nature ya nani? Ya paka. Paka huwezi kumfundisha, akakataa kabisa. Mwambie mwenzako usisafiri peke yako bila Mungu.
Usisafiri peke yako bila Mungu.
Hello?
Amen.
Okay. Ngoja nimalizie kisa hichi. Hawa ndugu ni wasomi. Huyo amefanya uchunguzi wake, amemchukua paka, amemtrain, amemfundisha paka akawa na uwezo wa kuambia peleka chakula mezani, anapeleka, peleka nyama, anapeleka, wala hali anapeleka, anaweka pale. Sasa Pavlov akamwambia umewezaje kufanya kitu cha namna hiyo? Paka akaweza kuwa trained, akarudi kwenye nature ya uhalisia wake, akamwambia haiwezekani paka akabadilika, haiwezekani. Mwenzake akamwambia paka amebadilika. Sasa siku moja wamekutana hawa ndugu, mwenye paka na huyu mwingine amechukua panya. Sasa paka kapewa chakula apeleke wapi? Mezani. Huyu profesa mwingine mwenye panya alipoona paka anapeleka chakula akaachia tupanya twake. Twa! Hey, paka alipoona panya akatupa chakula chote, akakimbiza nini? Panya. Anamprove mwenzake, anamwambia mwenzake, unaona asili ya paka? You can't change a cat. Huwezi kumbadilisha nini? Paka. Paka tabaki kuwa paka. Hii ina maana gani? Na huu ni mtizamo wa hawa watu, lakini mtizamo wa kiroho huwa Mungu anabadilisha tabia mbaya ya mtu. Punga mkono kama unanielewa. Tembea na nani? Na Mungu. Usitembee peke yako. Unaposoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 inaanza kutuonyesha uumbaji wa Mungu. Mwanzo kuanzia 1 Mungu anaumba, Mwanzo 2 Mungu anatengeneza mazingira, Mwanzo 2 mpaka 3 tunaona anguko. Mwanzo 4 tunaona waliozaliwa na mwanadamu wa kwanza wanaanza kuasi. Hali ya dhambi ikaanza kutawala na uovu na ubaya kutendeka. Kwa unapoanza kuangalia Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 11 tunaona uanguko, tunaona uumbaji, tunaona msamaha, tunaona Mungu anamtengeneza mwanadamu. Mwanzo 12 Mungu anabadilisha, anaanza na mtu anayeitwa Ibrahimu. Haleluya. Na kuanzia Mwanzo 12 mpaka Mwanzo 50 ile Mungu, Biblia inazungumzia habari kuu ya watu kama watatu kuanzia 12 ile. Habari kuu ya watu wangapi? Tu. Hello. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako na mama yako, ninataka kwenda na wewe. Ibrahimu akashangilia, akarukaruka, akatoka. Lakini cha ajabu, ameambiwa atoke peke yake, akatoka na watoto wa ndugu zake. Okay. Hello. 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 Kwani Mungu alikuwa amemwambia atoke nao? Eh? Alikuwa amemwambia atoke nao? Hello? Jamani, tuko pamoja? Wengi kwa nini tunakumbana na vitu ambavyo tunashindwa kuvitatua?
Tunataka kwenda na watu ambao Bwana hajatuambia twende nao. Unang'ang'ana tu, huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Nani kakwambia? Bwana amekwambia uende naye? Unajua kabisa nilipomuona anahangaika nikamweka kwenye duka langu. Duka linaisha, umeweka Yona kwenye duka. Yona huwa hajali vitu vinapoisha, hajali. Hamtaki kuyasikia hayo. Okay. Yona ndani ya merikebu, wafanyabiashara wamejaza merikebu nini? Mali zao, si ndio? Wakati merikebu inakunywa maji, Yona amefanya nini? Amelala. Anaulizwa, Yona, haupati shida? Sema mimi nilijua tu, lakini cha msingi tu mnitoe mimi nitupe ndani ya maji, bahari hii itatulia. Wewe ni chanzo. Are you the source? Yes. Angejisema mapema, wafanyabiashara wangepata hasara. Leo tunapata hasara kwa sababu tumebeba watu ambao ni akina Yona. Mgeukie jirani yako muulize, wewe ni nani? Mwambie najua wewe sio Yona lakini unajijua. Halo? Kwenda na Mungu. Tamani kwenda na Mungu. Nataka tuangalie mifano michache tu. Nataka kumaliza nane dakika kama 10 au 7 zilizoko mbele yangu namaliza. Watu wachache ambao walienda na Bwana katika dunia ambayo ilikuwa imechafuka. Kwenye Mwanzo 6:9 mpaka 12 tunamwona mzee Nuhu. Mwanzo pale, Mwanzo 6 mstari wa 9. Please. Kama kuna mtu amefika anaweza kutusomea Mwanzo 6:9. Kwenda na Mungu. Mwanzo 6:9.
Biblia inasema Mwanzo sura ile ya 6 na ule mstari wa 9, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Alikwenda pamoja na Mungu. Endelea.
Nuhu akazaa mwana wa tatu wa kiume, Shemu, Hamu pamoja na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu.
Simama hapo. Dunia ikaharibika mbele za nani? Rudia mstari wa 8. Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8, Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Akapata neema machoni pa nani?
Pa Bwana.
Naomba ukae mtumishi. Akapata neema katika dunia ambayo ilikuwa imeharibika. Akachagua, mimi nitatembea na Bwana, mimi nitakuwa wa Bwana, sitajichafua katikati ya watu wanaojichafua.
Amina.
Wapendwa, habari ya kwenda mbinguni sio habari ya watu wengi, ni habari ya mtu mmoja. Habari ya maisha matakatifu sio habari ya watu wengi, ni habari ya mtu mmoja. Akiona watu wamejichafua, yeye anakataa. Hata kama angekuwa katikati ya walevi, yeye atalewa. Angekuwa katikati ya wazinzi, yeye hatazini. Amechagua kwenda na Bwana. Bwana asifiwe sana. Nuhu akachagua katikati ya dunia iliyokuwa imeharibika. Tunaishi kipindi ambacho ni kibaya. Kijana akitaka kuoa wanamsema siku hizi, unauziwaje mbuzi kwenye nini? Mpaka uijaribu. Kweli sio kweli? Maneno ya kipepo, maneno ya kipepo. Na vijana walioko kanisani nao, nakuta kijana kako kanisani, hey, ni kama mbuzi. Bwana tusaidie sana. Tembea na Mungu. Tembea na nani? Na Mungu. Maisha machafu hayalipi. Maandiko yanasema njia za mwovu ni nini? Ni fupi. Mafanikio ya mtu mwovu ni ya muda mfupi. Hata kama angekuja akatuonyesha ufahari wake namna anavyoacha, nikwambie, Biblia inasema ni kama jani linavyochanua, halafu kwa muda mfupi.
Linafanya nini? Linanyauka. Mafanikio ya mtu mwovu, hata kama ingetulingishia yuko hivi na vile, nataka kukwambia ndani ya muda mchache atanyauka tu, kwa sababu shetani hatoi vitu kwa watu bure, anatoa akijua anataka kumwangamiza huyo mtu. Bwana tusaidie sana. Tembea na nani? Na Mungu. Haleluya, haleluya. Nuhu akatembea na Bwana. Tuangalie mtu wa pili. Oh, asante Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, tembea na Bwana mpendwa. Amen. Amen. Mwanzo 5:21 22. Naomba nisome mtumishi. Mwanzo 5:21 22. Mtu wa pili tunayemwangalia Henoko.
Mwanzo 5:21 22. Henoko akaishi miaka 65.
Rudia, rudia tafadhali.
Henoko akaishi
Aliongea.
miaka 65 akamzaa Metusela.
Chukua.
Henoko akaenda pamoja na Mungu.
Tumia mic, tumia mic, tunataka sauti. Tumia mic.
Tarudia Mwanzo sura ya 5 na mstari wa 21 na 22. Biblia inasema Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300 akamzaa mwana mwanaume na wake. Endelee.
Endelea.
Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Simama hapo, kaa. Akaenda na Mungu miaka 300 na mingapi? Na 65. Ameenda na Bwana. Unataka kufika mbali, enda na Bwana. Unataka uone mambo makubwa kwenye utumishi wako, kwenye huduma yako, kwenye upigaji wako, kwenye uimbaji wako, kwenye masomo yako, kwenye kazi yako, nenda na Bwana. Haleluya! Inawezekana. Miaka 365. Nadhani alikuwa ni babu kabisa. 365. Kila nikisoma hili eneo namwambia Mungu nifinyange, nipe neema nisife mapema, nione vitukuu na vitukuu, nione vitukuu na nini na vitukuu, na mambo yanayoweza kukufanya ukaishi miaka mingi. Mmoja ni kumpenda baba yako na mama yako. Unanisikia? Kwa sababu hiyo ndio andiko lenye ahadi. Hilo ndio andiko lenye nini? Lenye ahadi la kuishi miaka mingi. Baba yako na mama yako ni Mungu wa pili duniani. Ukimdharau baba yako na mama yako, acha nikwambie, hata kama ungejipendekeza kwa watu ujuavyo, baba na mama yako ni Mungu wa pili duniani. Kwa kama umtelekeza kijijini, waangalie, tuma hela. Mmejenga manyumba Dar es Salaam, mmepaka rangi, kijijini haina rangi. Hamtaki niseme, mmechukia. Halo? Naomba nitoe mfano wa mzee wangu. Baba, naomba njoo. Njoo mzee wangu. Nakuomba njoo. Asante, kuna kiti. Unaweza kupanda huku juu? Basi pitia hapa ni babangu. Hapa hapa. Naomba ukae. Ni baba yako?
Babangu mzazi.
Naomba simama juu. Njoo hapa. Sogea hapa. Una miaka mingapi?
Mimi natafuta 50.
Unatafuta 50. Okay. Mimi nina 45 years, na miaka 45. Sema kusomesha?
Amenisomesha.
Si ndio? Si ndio? Sasa kuvika nguo.
Ndiyo kabisa nafika.
Ukiwa unatembea uchi anakupiga.
Ananipiga muda mwingine sijui, naona kama ananionea kabisa.
Si ndio? Anakuvalisha nguo. Si sawa?
Kabisa.
Akakupeleka shule.
Kabisa.
Ukamaliza, si sawa? Akwambia mwanangu fanya kazi 1 2 3, si ndio? Na sasa hivi uko kwenye huduma, si ndio? Na huyu kinachotokea anarudi wapi? Anarudi utotoni. Anarudi wapi? Utotoni. Kwa kama anarudi utotoni, tafasiri yake anayetakiwa arudi sasa kumbeba ni huyu. Huyu. Kwa hiyo sisi tuna majukumu ya kuwabeba wazazi. Wao walitubeba wakati wao. Wanapofika miaka kama hii ni jukumu letu. Baba, ninakushukuru.
Amina, asante.
Ngoja hivi pochi yangu iko wapi? Unaona? Hii hapa. Basi basi basi. Mzee, ukanywe soda.
Barikiwe sana. Mungu akubariki sana, akuzidishie neema na Mungu awe pamoja nawe, wala sikupungukie, na huduma zako ziendelee, na wote wapate wokovu kupitia neema yako.
Neno la Amen. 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 Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Amina.
Asante.
Amina.
Amen. Hatutafika mbali ikiwa tutajitenga na wazazi. Huwa namwambiaga mwanangu wa kwanza, siku nikizeeka na kuja kukaa kwako, wewe una kazi moja tu, nipeleke kanisani, niabudu, nikimaliza nirudishe nyumbani. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi sitaki kujua ataoa mwanamke wa namna gani, anapenda hapendi, lakini atapenda tu. Na kabla hajamuoa nitamwambia hizi za kuoana sijui amekutana kule na kule kwangu hamna. Mwanangu leta. Ndo unataka kuwa mke wa mwanangu. Sasa sikiliza, nikizeeka nakuja kwenu. Mimi sihitaji kuhangaika sijui naenda ATMs kutafuta hela vya nini, watoto ninao. Nendeni mkatoe hela tule twende kanisani, vyatosha. Amen. Nuhu akatembea na Bwana. Bwana asifiwe sana. Henoko miaka 365 ameishi na Bwana. Wapendwa, tutamani kwenda na Bwana. Tamani hata kama watu wangekufanyia mabaya, kama Danieli alivyoshikwa akiwa na Bwana akatupwa kwenye zizi la simba, Bwana akawa naye ndani ya zizi akimtetea na kumpigania. Hata nikwambie baba, mama, kaka, dada, Bwana akiwa na wewe atakulinda na kila shida. Bwana akiwa na wewe atakutetea na kila shida. Bwana akiwa na wewe atakupigania na mkono wa maadui. Haleluya, haleluya, haleluya. Tembea na Bwana. Haleluya, haleluya. Kina Meshaki, kina Abednego, Biblia inasema wakachukiwa kwa sababu ya Mungu wao, wakakamatwa, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Biblia inaniambia mfalme usiku ule hakulala, alfajiri anakwenda kuangalia kama wameunguzwa na moto. Alipochungulia wametupa watatu, akaona watu wanne, akasema mbona tulitupa watatu, lakini naona mtu wa nne, na mtu yule wa nne sio kama mwanadamu. Akatambua yule mtu wa nne ni Yesu Kristo, aliingia ndani ya tanuru. Haleluya, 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 haleluya. Acha nikwambie baba yangu, acha nikwambie mama yangu, mtu wa nne yupo kukusaidia. Yesu yupo kukusaidia, Yesu yupo kukutetea, Yesu yupo kukupigania. Chagua neno moja tu, kusafiri na Bwana. Hili ndilo neno la Bwana. Unaishije? Maisha yako yakoje? Je, unapenda kusafiri peke yako? Je, umejikuta njiani peke yako? Kuna watu wako peke yao, Na wanatambua wameachwa. Acha nikwambie, mtu kama alikuwa na Mungu akiachwa anakuwa vibaya. Anakuwa nini? Vibaya. Naomba nieleze, anakuwa vibaya. Sauli alitembea vizuri na Mungu, lakini alipoachwa, roho mbaya, maandiko anasema ikaingia ndani, kwa sababu ameachwa. Ndio maana mtu alikuwa kama alikuwa mzuri alafu akaacha wokovu au akaanguka, anaanza kutamka maneno machafu. Kwa nini? Ameachwa. Tamani uende na Bwana, iwe shauku ya moyo wako, iwe kiu yako ya kwenda na Bwana na kukaa na Bwana. Chochote unachokifanya kifanye na Bwana. Chochote unachotenda tenda na Bwana. Unapoimba imba na Bwana. Unapoomba omba na Bwana. Unapotoa toa na Bwana. Kina mama mnaopenda kusuka na kwenda saluni, nenda na Bwana. Siku moja mke wangu aliniambia, baba nipe 50,000 niende nikasuke. Nikamwambia hiyo 50,000 kwanza itolee kikumi. Unaenda kusuka nywele za 50,000 unaleta madhabahuni 1,000, si wizi? Mimi nawaambia ukweli. Ndio maana tutaona baraka na mafanikio makubwa. Unaenda saluni unatoa 50,000, 30,000, ukija kanisani unakuja na 500 buku. Alafu unategemea Mungu niinue, Mungu anakuangalia. Yaani kuinua kati nywele umezipa 30,000. Mwambie jirani yako inakuelea.
Yanakuelea wa mama mtumishi.
Hebu angalia kama mama mchungaji hapa alivyoupiga mwingi. Mpigie makofi mama yetu. Hello? Jambo lingine la mwisho wapendwa, tubadilike. Kuna watu viwango vyao sio vya 1000 moja, unang'ang'ana tu, unarudisha nyuma maendeleo yako. Mimi sifundishi utoaji leo, nafundisha kwenda na Bwana. Amen. Amen. Unaenda unasuka mpaka nywele zingine unazipiga huku, yaani hapa katikati panabaki kampasuo. Ukija kanisani, wakati mwingine hata uje na sadaka. Wakati wa sadaka umebana na haja kubwa. Nataka nikwambie, unapishana na muujiza wako. Unapishana na nini?
Na muujiza wako.
Bwana awabariki.